Tatizo namba mbili, wachezaji. Wachezaji wa Simba ni kama wamelala, wameshindwa kuipigania nembo ya klabu ya Simba. Wanacheza kama vile hawajalipwa mishahara, wanacheza kama vile hawajala, mipira wanapoteza kirahisi, concentration kwenye mchezo ni ndogo sana. Sasa unajiuliza, hawa wachezaji wanajiandaaje? Yaani wao wakienda kwenye mechi wanafikiria nini? Simba sio kwamba na wachezaji wabaya sana, hapana. Simba na wachezaji wazuri, lakini hawajawa tayari kupambana kwa ajili ya timu yao. Naamini wangekuwa wako tayari kupambana kwa ajili ya Simba Sports Club, wangeshinda mechi hizi na wangefanya Simba kuendelea kuwa timu tishio barani Afrika. Lakini wao wanaonekana bado hawapo tayari kwa ajili ya kupambana, ndio maana Simba inapata shida kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ili Simba washinde mechi zinazofuata, kwanza wachezaji watambue nini wanakifanya uwanjani. Pili, watambue thamani na ukubwa wa nembo ya klabu ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Wakivijua hivyo vitu, naamini wana uwezo wa kushinda hizi mechi vizuri bila shida yoyote ile. Tatizo la tatu ni uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba unaonekana umejigawa na ndio unapelekea timu pia inajigawa. Mara wanaitana hawana viongozi wao wanaitana hawana wana matatizo ya akili, afya, wana matatizo ya afya ya akili.
Afya ya akili.
Wanaitana wana afya ya akili. Kwenye mkutano mkuu juzi nimeona wanaanza kurushiana maneno ambayo haeleweki eleweki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Kwa hiyo bado management ya Simba haijaweza kuunganika kwa pamoja na kujua nini wafanye kwa ajili ya klabu yao. Kuna kauli moja alizungumza kocha Hemed Suleiman Morocco. Alisema Simba ina wachezaji wazuri, lakini inabidi watu waungane, waondoe makundi makundi ndani ya timu. Wakiwa kitu kimoja watapata matokeo mazuri.